Kumdharau mwandishi wa habari, basi huyo sio ndugu yangu katika jamii ya Kitanzania. Maana nyinyi mnatufundisha maadili mema na mnapeleka mbele kwenye jamii ya Watanzania wote, watu karibia milioni 60. Kwa namna moja ama nyingine, kwanza niombe msamaha kwa lolote lililotokea humu ndani kwetu leo, niwaombe msamaha sana. Muungwana hawezi kutoa hivi, muungwana anatoa chini. Kwa hiyo niombe kwanza msamaha, lakini pili niwaambie tutafanya kazi na nyinyi Swahili Afrix, na ndio maana tayari tupo katika mchakato wa kuchagua baadhi ya waandishi wa habari ambao tutakuwa tunafanya nao kazi kama maambasada. Kwa namna moja ama nyingine, Swahili Afrix inategemea kuzindua hii online ambayo iko nchi nyingi zilizoendelea. Tanzania tulikuwa bado kidogo, sasa hivi ndo tumeingia kwa kishindo. Swahili Afrix tunategemea kuizindua tarehe 31 Mlimani City, ambayo tumemwalika Will Smith kutoka Marekani, mwigizaji na mwanamuziki, na bahati nzuri amekubali na tunaongea naye mara kwa mara. Kwa hiyo Will Smith anakuja, lakini anakuja na yule mwanamke Genevieve ambaye anatokea wapi? Nigeria. Naye amekubali, naye anakuja Mlimani City. Lakini vile vile tutakuwa na Sauti Sol, nao wamekubali, nao wanakuja, lakini tutakuwa na wanamuziki wa ndani na baadhi ya mabendi ya ndani, lakini tunataka tufanye uzinduzi ambao haujawahi kufanyika. Lakini vile vile tumetengeneza filamu, masupastar wote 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 wamecheza filamu hiyo mpya ambayo tunategemea nayo kuizindua siku hiyo na kuwaonyesha Watanzania kitu kipya ni hiko. Kwa hiyo Swahili Afrix ni mokozi wa msanii wa filamu kwa njia yoyote ile, maana dunia imebadilika. Tumetoka katika CD, umeshanielewa bana, tunatoka katika flash tunaenda katika online. Na bahati nzuri hao watu tuliowapata ni wale ambao wana organization nzuri na wale NFS ya Marekani. Kwa maana hiyo kutakuwa kuna awards ambazo zinafanyika nje ya nchi, tunapeleka wasanii watatu watatu watatu. Lakini vile vile msanii ambaye atakuwa anafanya vizuri kupitia Swahili Afrix atakuwa anapewa aidha fedha taslimu au gari, umeshanielewa, au kiwanja, maana maisha ni nyumba, tunaamini katika hilo. Kwa hiyo tunataka tuseme kwamba sanaa ya Tanzania inakuja kuinuka kivingine kupitia Swahili Afrix. Kwa hiyo niwaambie wasanii wenzangu, watu wa taaluma mbalimbali, Swahili Afrix ni kubwa na ina kila njia ya kuifanya ifike katika kilele ambacho kinamuokoa msanii, lakini vile vile wasanii wanalipwa vizuri, kuhakikisha kwamba msanii pamoja na malipo yote haya baadaye aanze kuanza kulipa nini? Kodi. Maana tuko katika taifa ambalo linadai kodi na kodi ndio maendeleo ya taifa letu.
Sawa, labda Steve, zinakujaga.
Hawa watu ni wamejipanga zaidi ya vile kujipanga ambavyo wewe unawaza, kwa sababu Swahili Afrix sio Tanzania peke yake. Ukienda Kenya ipo, ukienda Uganda ipo, lakini kampuni ya mtu watu hawa wamoja. Kwa hiyo ndani yao ni kubwa, makao yao makuu ni Marekani, umeshanielewa? Kwa hiyo hawajakurupuka kuja wapi? Tanzania. Na wameguga, wamehakikisha kabisa kwamba kuna wasanii wa Tanzania wana power, wana uwezo wa kuigiza, wana vipaji, lakini hawajapata kitu kinachoitwa connection. Connection ndo kila kitu kwa msanii. Kwa hiyo connection hii ndo maana inamtoa kila mwaka, inapeleka wasanii watatu kwenda kucheza filamu za nje. Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ya sanaa tunayotaka kuipeleka. Mangine yakitokea ni ya Mwenyezi Mungu tu, ndio maana kuna kifo. Miliki ya msanii inabaki kuwa ya kwake. Sijui umenielewa. Uzuri wa Afrix hainunui hati miliki na msanii anaweza kuendelea kufanya kazi zake zingine. Yenyewe inanunua kazi kurusha wapi? Online, kumtangaza duniani. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba wasanii wanalipwa vizuri sana, lakini kuna wale wasanii ambao wametangulia mbele zake, lakini kazi zao zipo. Mimi kama Steven Nyerere nahakikisha kwamba hawa wasanii wale ambao wamewacha familia zao zikiwa walete kazi zao, walete kazi zao zenye ubora, tutawapatia fedha. Umeshanielewa? Tutawapatia fedha ili waendelee kula kile ambacho watoto wao walikifanyaje, walikitengeneza kwa maslahi ya taifa letu. Ndio maana tumetengeneza filamu moja ambayo kesho kutwa watu wanaondoka wanakwenda Zanzibar kambini. Tumetengeneza filamu moja ambayo tegeni sikio, njoni tarehe 31 tukubaliane, alafu ndo mtukosoe. Maana hiyo filamu ya tarehe 31 ambayo itaonyeshwa mule ndani, mimi nadhani hata Schwarzenegger hajawahi kuact vile. Asante.